Ya kesho kati ya Jamus na Jamhuri, na hapa tayari tupo na mwalimu wa Jamhuri, naye pia atatueleza wamejitayarishaje kuelekea katika mchezo wa kesho. Mwalimu, karibu sana. Kesho mnacheza na Jamus kutoka Sudani ya Kusini, mmejiandaje na mchezo huo?
Asante, tumejiandaa na kucheza Jamus na timu yetu, tume training jinsi gani ambao tutacheza nao, na kwa timu yetu kwa sasa iko vizuri, wachezaji wetu wana morali.
Kamati hii.
Ni game ambayo ikitupa matokeo mazuri tunaweza tukawin tukaingia, kwa sababu katika kundi letu lina best loser. Kwa hiyo ni game ambayo inatupa faraja sana, tukifanya vizuri kwenye game hiyo basi tunaweza tukawin ingia.
Asante mwalimu. Kuna swali kabla ya captain kuja kumsikia naye anasemaje? Karibu sana.
Mwalimu umesema ni mechi ambayo kama mtawini inaweza kuwapa nafasi kutokana na nafasi ya best loser. Pengine kiufundi kama benchi la ufundi mnaingia na tahadhari gani? Tumeona Jamus namna ambavyo walianza mchezo wa kwanza na walivyokuja kucheza mchezo wa pili dhidi ya Young Africans, ni timu ambayo imekuwa tofauti zaidi kwenye wao. Ninyi mnatengeneza tahadhari gani kuwakabili wao?
Kwa kweli hilo swala lako ambalo umeniambia ni kweli, wanacheza kubwa, wana mpira wa kileo na kiufundi kweli tumeandaa, wako vizuri, lakini tushajiandaa vipi tunaweza kukubaliana nao na vipi tuweza tukafanya vizuri kwenye game hiyo. Kwa kweli sio mechi rahisi, lakini tuna training jinsi gani ambayo tunaweza tukaweza kupambana nao.
Kuna swali lingine?
Hapa.
Karibu sana.
Naitwa Mheshimiwa Juma, nashika gazeti la Zanzibar Leo. Mwalimu, umecheza hii mechi ya kesho unamalizia, labda katika mashindano mazima timu yako labda unahisi kuna kitu gani kimeongezeka na unaweza kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu ya Zanzibar ambao mko katika msimamo?
Kwa kweli timu yetu tumejiandaa na tulikuwa tuko katika majaribio kwa baadhi ya wachezaji ambao tuko nao. Kuna wachezaji tulikuwa hatujatumia, na hilo ndo lengo kuu ya yetu sisi kuwa tunataka kuweka game hii ya mwisho heshima na kupata pointi tatu tukawini, lakini pia kujiandaa na ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji ambao walikuwa hawajafika, wengine wamefika, lakini pia kuna wachezaji ambao hatukuwatumia, tutawatumia kwenye game hii ili kuhakikisha kutengeneza timu kwenye ligi kuu ya Zanzibar kwenye marejeo duru la pili.
Asante na kushukuru mwalimu, na mpishe captain hapa ili azungumze pia naye kwa niaba ya wachezaji wa timu ya Jamhuri. Karibu sana. Kesho mnacheza na Jamus, kwa niaba ya wachezaji wenzako pia mmejitayarishaje pia kuelekea katika mchezo huo? Kamati.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka siku ya leo. Pia tunashukuru Jamus ni timu nzuri. Tuliona mechi ya kwanza walicheza vizuri na juzi walicheza vizuri tu sana na Yanga. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie, mwalimu kaona matatizo mechi mbili tumepoteza. Shaua mechi hii hapa tumefanya marekebisho mazuri tu na mwalimu ametukumbusha majukumu ambao tuliharibu mechi iliyopita.
Kuna swali? Karibu.
Mwalimu ameeleza kwamba ni mechi muhimu sana kwa sababu mnataka nafasi walau ya best loser. Mnayekwenda kucheza naye bila shaka naye mnashindana naye kwenye hiyo nafasi ya best loser. Pengine ninyi kama wachezaji mnaingia na mkiwa na morali ya kiasi gani, lakini pia mnaambiana nini kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Maana tunaweza tukautafsiri kama mchezo wa fainali.
Tumeingia, mwalimu ametupa plani nyingi katika mazoezini, kwa hiyo plani zetu tupo nazo na tutazionyesha kesho katika kiwanja.
Asante.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja.
Gharama za kuijiwa ni $2,000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.